Sasa hivi kuna mifano mingine ya ajabu sana. Watu wanatumiana picha chafu kiasi kwamba mtu anaweza kaiacha simu yake hapo haina hata password, akajikuta mwanaye ameingia na anachezea, anatafuta game, achezea babake, anakutana na vitu vya ajabu. Kwa ni jambo ambalo sote tunapaswa kupambana nalo, na ningeomba pia kabla ya Jumatatu, ewe mwana Dar es Salaam uliyeweka picha za ngono kwenye simu zako, jitahidi kuzifuta, kwa sababu na wewe tutakuchukua. TCRA hapa wana uwezo mkubwa sana na wamejipanga vizuri sana, wana mitambo ya kufuatilia mawasiliano yako zaidi ya miezi mitatu. Sasa ni mara 10 wakifuatilia wakute zilikuwemo lakini hazipo. Nisingependa kukuona kiongozi, mtu mashuhuri, unakamatwa eti tu kwa sababu kuna mtu alikutumia nini picha za ngono. Itakuwa ni jambo moja la fedheha sana. Na kama nilivyosema, hawa mashoga wakikamatwa pia nao watataja wanaoshirikiana nao. Sasa ndugu zangu wa baba wenzangu, mtaniwia radhi. Najua huwa mara nyingi sipendwi na vita zangu zinakuwa ni kubwa, lakini mtanisamee tu. Wababa mtakaotajwa na mashoga ya kwamba mnashiriki, tutawakamata. Na ndio maana tumeweka kitengo cha madaktari, tutaenda kumpima huyo shoga na akitoa vithibitisho na wewe. Yaani maana yake sijui jina la pili la huyo mwanaume anayeshiriki na shoga, lakini sheria imetaja wote wawili. Manake nyinyi nyote wawili mnakwenda miaka 30 au maisha. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahidi kwa kweli kuviacha hivi vitendo, lakini pia hatuna maana ya kuvuruga ndoa zenu, lakini tuna lengo jema la kuhakikisha kwamba na nyinyi hamui laana kwenye mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Ndugu zangu, haki za binadamu nafahamu, kwa sababu hili jambo nishawahi kuligusa kipindi cha nyuma, nikasikia kelele nyingi, lakini na waziri wao wa habari kipindi kile kwa waziri wa sheria na katiba kwa waziri Mwakyembe nafikiri, na alifanya utafiti mkubwa na tulipambana kweli kweli. Sasa lilipungua, lakini imerudi kwa kasi kubwa. Ndugu zangu wa haki za binadamu na wengine na mataifa mengine ambayo kwa nchi zao wamepokea na ku accept swala la ushoga, wafahamu na sisi tuna sheria zetu kama taifa, tuna katiba yetu kama taifa, tuna utamaduni wetu kama taifa. Tunapoamua mambo yetu msituingilie. Kama nyinyi mnaona kwamba mashoga ni haki, wachukueni mkakae nao kwenye nchi zenu, kwa sababu wana uwezo wa kuja kwenu akasema Tanzania hatutakiwi au Dar es Salaam hatutakiwi. Kwa hiyo wachukueni mkakae nao kwao kwenu. Lakini kwenye mkoa wetu huu hatuhitaji mashoga. Kwenye mkoa wetu huu hakuna haki ya ushoga, kwa sababu sheria imeweka bayana. Kwenye mkoa wetu huu hatuhitaji mmomonyoko wa maadili unaokuja kuathiri kizazi kijacho. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu na mataifa mengine ambayo nyinyi mmepokea na kufanya ushoga ni haki ya binadamu, Dar es Salaam ushoga sio haki ya binadamu, ushoga ni kosa la jinai.